Men of God, even if our sin can be forgiven,
Watumishi wa Mungu, hata kama dhambi yetu inaweza kusamehewa,
we should not close our mouth
hatutaki kufumba vinywa vyetu
living without rebuking a sin.
tukaishi pasipo kuikemea dhambi.
We must rebuke sin better we can.
Tunapaswa kuikemea dhambi kadiri tuwezavyo.
Our falling down from different circumstances,
Anguko letu katika hali mbalimbali
we should not stop us from rebuking the sin.
halitakiwi kutuzuia kukemea dhambi.
We must rebuke the sin better we can.
Tunapaswa kuikemea dhambi kadiri tuwezavyo.
It is true.
Ni kweli,
No matter how many times we commit a sin,
haijalishi ni mara ngapi utatenda dhambi,
there is no way we can get joy there.
hakuna namna utapata furaha, hakuna namna utapata maisha.
There is no way we can get life there. So meaning, the only thing that can make us to be respected
Kwa maana yake, kitu pekee kinachoweza kutufanya tuheshimike
is to stay away from sins.
ni kukaa mbali na dhambi.
You know, when God is allowing you to go through something,
Mungu anaporuhusu upitie kitu fulani, anataka kukufundisha
He wants to teach you sometime to know how the thing is not good.
ujue kiasi gani hiki kitu sio kizuri.
God is not allowing you to go out to commit a sin
Mungu hawezi kuruhusu atende dhambi
to make that thing to be the way
ili kwamba hicho kitu kifanyike kuwa njia
of to close your mouth so that you should not stop, you should not preach about sin is not good.
ya kufunga kinywa chako ili usiweze kuhubiri kwamba dhambi sio nzuri.
No, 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 no.
Hapana, ni jukumu letu kama watumishi wa Mungu
It's our duty as the men of God to rebuke a sin in the church
kukemea dhambi kanisani kadiri tuwezavyo.
better we can. Our falling down, we should not stop us.
Maanguko yetu hakutakiwi kutuzuia,
We should not close our mouths
hayatakiwi kufumba vinywa vyetu kuacha kukemea dhambi.
from rebuking a sin. But men of God, when you are falling down in the different circumstance, we close our mouths and giving devil glory.
Lakini watumishi wa Mungu tunapoanguka katika hali tofauti tofauti, tunafumba vinywa vyetu na kumpa shetani utukufu.
Listen to me.
Nisikilize, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu tu.
If you're a man of God, you're a man of God. Remember, God is more concerning his will in you.
Kumbuka, Mungu anaangalia zaidi mapenzi yake ndani yako, anaangalia zaidi mapenzi yake ndani yako.
It's more concerning his will in you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.